Nina issue ya Poco Lee. Poco Lee tunamfahamu kama dancer, lakini kwa sasa hivi ameongeza career yake ni hyper, lakini pia msanii. Sasa hivi Poco Lee ni msanii, kuna ngoma kadhaa amezitoa, lakini zaidi yuko ni dancer na hyper, na hata kwenye shows, hata kupita kwenye page yake utaona tu kuna shows nyingi, na sasa hivi amebase Uingereza, hasa London, Manchester, hizo sehemu. Sasa nchini Uingereza amebase kule, anafanya uhyper wake kule. Dancing sio sana, dancing inatumiwa na wasanii wakubwa labda kama kina Davido, akina Chris Brown nilimuona, kina Burna Boy, umeelewa? Wanamtumia zaidi kwenye dancing, lakini yeye amejikita zaidi kwenye kuhype, hyperman kwenye clubs, kwenye nini, ana hype kwenye shows kubwa, ana hype, unaelewa vizuri, anakuwa kama back vocal wa wasanii sasa hivi. Poco Lee kienda kwenye shows, yeye anatumika kama back vocal, msanii ana perform, yeye anapita kwenye zile bridge za msanii anapo perform na vitu kama hivyo. Sasa wote tunafahamu kwamba Poco Lee ana kesi nzito sana nchini Uingereza, kesi ya ubakaji. Then sio kesi, ni tuhuma. Unajua ukisema kesi tayari ameshakutwa na hatia. Tuhuma za ubakaji na kumwekea mwanamke madawa kwenye kinywaji. Umeelewa? Hiyo ndo tuhuma ambazo Poco Lee ameshikiliwa nazo, yuko sasa hivi yuko rumande yani. Tunavyozungumza yuko London rumande. Wa Nigeria nao wanawataki wasanii wao wakubwa, Burna Boy, Wizkid, hasa Burna Boy na Wizkid ambao makazi yao yako London. Davido ni mshikaji wa karibu sana wa Poco Lee, lakini wengi hawamwataki sana Davido kwa sababu Davido kwanza makazi yake sio London, makazi yake ni Marekani. So watu ambao makazi yao ni London mara nyingi ni Wizkid na Burna Boy, na wote hao ni washikaji wa karibu wa Poco Lee. Of course Poco Lee tunamfahamu. Poco Lee wakati tuzo zinafanyika za Afrima, Trace za Africa hizi, Sound City, sio ni nini. Yaani huyu ndo alikuwa anachukua tuzo za dancer bora yani kutoka Nigeria. Hakuna mtu anamkamata mshikaji kwenye dancing. Kaokota matuzo yote mpaka tuzo yenyewe zikaanza kufa. Umeelewa? Poco Lee. So amekutwa na hiyo tuhuma ya ubakaji. Na wa Nigeria wameanza kuwataki wasanii hawa ambao kwenye kazi zao wanamtumia mshikaji kwenye kupromote, kwenye kuhype, kwenye kudance. Then jamaa amekamatwa, hakuna hata mmoja ametoa kauli hata kumtetea. Hata kumtetea hata mmoja. Watu wamekaa kimya. Umeelewa? Na hata alivyokamatwa watu wengi walikuwa hawajui, wanasikia tetesi tu, mara Poco Lee kakamatwa, Poco Lee kakamatwa. Lakini juzi nafikiri ndio mahakama ya London imekuja kuthibitisha kwamba ni kweli amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwenda kusikiliza mashtaka yake, aidha akubali au akatae. Sasa nimeona video nyingi sana ambazo watu wanazifanya mitandaoni sasa hivi. Watu ambao wameshawahi kufanya kazi ya karibu na Poco Lee, kila mtu anaeleza. Kuna wanawake wanajaribu kuzungumza. Nimeona baadhi ya clips za wanawake wanatoka Marekani, wengine wanatoka Uingereza. Wanawake haswa, angalia, asilimia kubwa ya wanawake wanaamini ni kweli, afu asilimia kubwa ya wanaume wanaamini sio kweli, amefanyiziwa. Na wanasema wanawake wa Kinigeria wanaoishi London ni watu hatari vibaya mno, ni wanawake hatari kuliko wanawake wote wale. Kuna dada moja anasema alishawahi, unajua hizi kesi zinatokeaje kwenye apartment. Washikaji wakienda huko Ulaya, wakienda Marekani, huwa wanachukuaga apartment. Kuna zile kodi za kiume yani. Kuna zile kodi za kiume sio tu Nigeria, hata Tanzania, watu wakisafiri wakienda nje wakifika sehemu kwenye apartment zao huwa wana request labda wanawake ambao wanakuja kupati, unaelewa? Wakija kupati maana yake wataelewana, watafanya biashara zao wanazojua. Ndivyo story ilivyo. So ukifika kwenye apartment na washikaji zake, labda ana request wanawake, anatafuta washikaji ambao wenyeji pale, bwana tafutieni watoto wazuri nini waje kwenye apartment tupati, tule nyama, tuchome, tufanye nini, unanielewa? So hapo ndio kimbembe kinachoanzaga kutokea. Inawezekana amelewa, ile akili tena ya kumtongoza mwanamke kuzungumza imeisha.
Umeelewa? Kwa sababu kuna dada moja anazungumza anasema ilishia kutokea kwenye apartment kwa Marekani. Poco Lee na washikaji zake. Wanakunywa, wamekaa, wamelewa. Jamaa akaanza kumshikashika mwanamke. Unaelewa? Like yani kama kamtamani, unajua yule dada anaeleza yule. Kamtamani, kamshikashika, kanini. Sasa yule dada akaanza kumind, wewe vipi? Mbona nishikashika? Nini nini? Yaani kuna stories zikisimuliwa una feel like hii mbona kama kweli inaweza ikakutokea hata wewe. Unajua shida ya kwamba wanawake wa huku kwetu na Ulaya huko na Marekani tofauti. Unaweza ukamtongoza mwanamke ukaja naye sehemu labda apartment. Then hiyo ni stage namba 1. Kimbembe wewe kumchukua mwanamke kwenda kulala naye na kufanya mambo yenu. Hiyo ni shughuli nyingine. Utamchukua, atakuja kwenye apartment, mtakunywa, mtakula, mtafanyaje? Tena kumchukua kwenda kulala naye sasa kwamba ndo mfanya mapenzi na nini? Hiyo ni shughuli nyingine. Unatakiwa tena uapproach tena upya. Sasa labda watu wanaotoka Afrika wana ile ukimchukua mwanamke kumleta kwenye apartment, yani hata mwanamke mwenyewe anajua hapa tayari nini kinafuata. Lakini wenzetu tofauti. Utamchukua hapo, inaenda kwanza steps zingine. Sasa dada ndo anasimulia Poco Lee akawa anamshikashika. Kwa ndo anaeleza huyu Poco Lee kweli kwa sababu alishai kumfanyia rafiki yangu, alituita kwenye apartment, alivyotuita tukaenda pale tukawa tunakunywa, tulivyokunywa akalewa akaanza kumshikashika rafiki yangu, rafiki yangu akamaindi nini, tukaondoka. Anaeleza huyu dada. Kuna mshikaji sasa akawa anatetea kauli ya Poco Lee, akasema wanawake wa Nigeria wanaoishi London, Ulaya, wapi, ni wanawake hatari kuwahi kutokea. Siku moja anasema, siku moja wame hivyo hivyo, sio Poco Lee sasa, ni wao wameenda London. Sio msema London, sio Birmingham, Birmingham, London, Birmingham au Manchester. Hizo sehemu tatu, Manchester, Birmingham au London, nimesahau mji. So anasema walivyofika kwenye apartment, wakaita wanawake, wakampigia promoter kwamba yo bwana, tuko bored, alafu tuko washikaji kama watatu. Na hiyo wa Nigeria ndo walivyo bwana. Hata ukija Bongo hapa, watakijaga Bongo, lazima watatafuta wadada nini kwenda kwenye apartment, wa Nigeria walivyo. So jamaa anasema wakamwambia promoter, oya, tuko washikaji hapa, alafu tunataka tunywe tulewe, nitafutie basi watoto nini, unajua zile. Mnanielewa wanaume. Yule promoter akawatafuta wadada akaenda nao pale. Sasa anasema kuna dada moja akamuelewa mshikaji. Alivyomuelewa mshikaji akawa anamshika, yani like yo, wow, una ngozi nzuri. Unajua zile, yani dada anaanza kuleta mapenzi yani. Unaelewa? Kule maisha ni magumu. Yani Ulaya maisha ni magumu. Kupata dola 100. Jamaa anaeleza kupata dola 100 ni kimbembe kwa mwanamke. Ndio wanawake wengi wanafanya biashara ya kujiuza. So akawa anamshika, yani anataka kuleta mapenzi, yani jamaa labda amtamani. Jamaa anavyoeleza, lakini sio mimi. So anasema wakati wanamwambia jamaa anasema oh thank you, nena jinsi hivi. Sasa wale wengine walikuwa wamekaa upande mwingine, wakatokea yani wakawaona. Walivyowaona, sasa jamaa anasema wakati dada anamsifu yeye mwenyewe akamwambia, yeah, even you, unaona ngozi nzuri nini? Yes, una nywele nzuri. Kwa hiyo alivyowaona wakawaona wamezungumza wamesimama, yule dada akabadilika. What are you doing? What are you doing? Why you touch me? Unaelewa zile? Kwa nini unanigusa? Kwa unafanya nini? Nini nini? Unaelewa? Yaani dada akamind like, mbona unataka kunibaka? Nini nini? Jamaa akasema nataka kukubaka. Mbona tulikuwa tunapiga story kawaida tu. Ni Mnigeria mwenzake yule. Yaani yule dada wa Nigeria kutoka huko, yuko London, sio Manchester, sio Birmingham. Mbona unataka kunibaka? Sio nini? Dada akaanza kupiga kelele mwanangu. Hey, hey. Jamaa akasema jamani, wewe umeniambia mimi na ngozi nzuri na mimi nilikuwa nakusifia na nini? Hamna, kwa nini unanigusa? Kwa nini eh? Jamaa akasema, wakamwambia yule jamaa, bwana, inatosha. So anasema kwa story kama ile, maana yake yule dada ana uwezo wa kukubadilika. Unaelewa? Anaweza akakubadilikia, akakwambia umenibaka na nini, tayari kesi kwa wenzetu, yani utalipishwa mpaka utakimbia. Ndio anasema Poco Lee na uhakika kabisa hajafanya. Wanawake wa Ulaya hasa Uingereza ni hatari, tena wanawake wa Kinigeria the worst, anasema hivi ni hatari vibaya mno. Sasa kwa hiyo story imekuwa ni kubwa sana kwa Nigeria ya Poco Lee kukamatwa. Wengine wanamtetea Poco Lee kwamba hawezi, lakini wengine wanaamini ana uwezo wa kufanya vile kwa sababu ishe kumtokea, si wanawake, si ni nini, unaelewa? So ni story ambayo ni kubwa sana Nigeria, lakini pia wewe pia unaweza ukatoa comment yako kwa vitu ambavyo mimi for my intake ni kwamba mimi nikiangalia namna mastaa wengi wanavyoishi Ulaya, hasa wachezaji na vitu kama hivyo, mimi naweza nikasema mshikaji inawezekana akasingiziwa, kwa sababu mimi sijafika hiyo sehemu, lakini tunajaribu kuangalia kwa watu maarufu kama wachezaji wa mpira.
Kila mwaka lazima wachezaji, kwa mfano kule Mendy alikuwa Manchester City yule, kaharibiwa maisha tu from nowhere, kaharibiwa maisha kuambiwa kabaka. Hey, ukija kumwangalia nani yule Dani Alves alikuwa Barcelona, nao kabadilika kuwa mchungaji kwa sababu alifungwa jela kwa tuhuma za ubakaji. Hakimi huyu Ashraf Hakimi ambaye alikuja Tanzania na rais wa Yanga Engineer Hersi, mshikaji ana kesi za ubakaji Paris. Cristiano alishia kukutwa na kesi ya ubakaji Marekani, Miami. So ukiangalia ni janga kule kwa wenzetu yani. Yaani kukutwa na tuhuma za ubakaji dakika 2. Dakika hizi. Mimi siku moja tuko Johannesburg. Unajua kule ukienda kwa mfano club, wanawake wanacheza wanajiachia, yani wako, yani si niseme sio nusu uchi, uchi kabisa, wamevaa nguo za ndani tu. Sasa ukienda club ukiangalia wale, hakuna mtu anamgusa hata, unasema mwanangu, hawa ingekuwa bongo hawa ingekuwaje? Yaani wanawake wanacheza nguo tupu hivi, ingekuwa bongo hawa ingekuwaje? Lakini mzee, kule kumgusa mwanamke, labda mwanamke atake yeye, ukimgusa alafu kakumaindi, hata akimfuata mlinzi yule bodyguard wa club akamwambia huyu anataka kunibaka, umeisha brother, umeisha. So labda sisi wengine wa huku tamaduni zetu na wenzetu vitu vili tofauti. Yaani kukutwa na tuhuma za ubakaji brother ni kufumba na kufumbua macho, yaani kublink macho tu papa, mbakaji, na ni kesi nzito. Sasa Poco Lee amekutwa na hiyo tuhuma, maanake inawezekana wakaenda kumbani kabisa kuingia Uingereza, watambani kuingia Uingereza au Ulaya kwa sababu ya tuhuma hizi brother. Amen. Yaani hiki kwa sababu iko Nigeria inawezekana mtu akachukulia poa, lakini kuna siku na wewe utasafiri utaenda kwenye mataifa ya watu yatakukuta mambo mazito sana.